Kikao kimefunguliwa.
Ahadi yetu.
Fauzia, asante sana kwa kutimiza ahadi yako. Hakika leo nimekupandisha cheo rasmi. Umekuwa msaidizi wangu.
Sawa.
Light, hakikisha mwili huu unaupeleka sehemu husika. Sawa?
Sawa mkuu.
Kuna jingine? Okay, kikao kimeahirishwa.
Shoga yangu, mbona kama umependeza kuzidi mimi?
Jamani, si harusi au?
Ah.
Yaani unataka unicheleweshe wali kabisa.
Eh, hey. Wakati mimi ndo umenikuta tayari, ulikuwa umechelewa kidogo nikuache.
Hebu twende, mara nasikia magari kule kwenye harusi alishakuwa. Kwa twende tuwahi, tusichelewe kubwabwa.
We. Hey, kama namuona Witi vile.
Light. Tupumzike hapa kidogo, jua ni kali bwana, tusubiri boda tu.
Jua kali kweli, yaani linawaka balaa. Lakini shoga yangu, jana umeupiga mwingi.
Kwa nini?
Eh, hey, shoga yangu sio kwa vyeo vile.
Sasa hivi kwa umri wa yule mzee na nyota yake ilivyo, hivi utegemea mimi nitanyimwa cheo kweli?
Hongera zako. Lakini mimi tangu nimtoe mume wangu kafara mpaka leo siwezi kurudia kutoa tena kafara.
Kivipi?
Hivyo tu. Yaani ikatokea siku akaniambia nitoe kafara, siwezi kufanya hivyo.
Ehe, yani unatania kweli. Mimi naamini masharti ya chama unayafahamu. Kwa hiyo hapo unaongea tu, ila unajua kitakachofuata. Boda.
Kafara iliyokuwa inahitajika kipindi hiki imekamilika. Nimekuja hapa ili kuweza kupata mwongozo mwingine.
Vizuri. Kafara inayohitajika kwa sasa, inahitajika msichana ambaye hajaitambua dunia.
Baada ya masaa 24 nitakupatia majibu. Kuanzia sasa naanza kuifanyia kazi.
Wewe nawe umefika saa ngapi hapa?
Haina haja. Nimekuja kukupa taarifa kuhusu kafara inayofuata. Kafara inayofuata ni ya mtoto ambaye hajaijua dunia.
Ambaye haijui dunia? Nani huyo?
Na mtoto wako.
Na imani ninayoyaona sio ndoto, ni kweli yananitokea. Yani napata shida na msoto, ila
Mtoto wangu mimi?
Uwe na siku njema.
Ah, oh. Na imani ninayoyaona sio ndoto, ni kweli yananitokea. Yani napata shida na msoto, ila nilimkosea.
Unakula chai na nini? Yako kabatini, kachukua kikombe kule.
AJ, unawaza nini?
Mama, umekubali kifo cha babangu kabisa ni cha kawaida?
Kwa hiyo wewe unataka kupingana na maamuzi ya Mungu, si ndio? Sasa kama unataka kujua kwamba kifo cha babako ni cha halali au sio cha halali, kamuulize Mungu.